Chukua matukio. Hii kwaya wamejitoa sana. The Saints Ministers kutoka Kenya mpaka hapa kwenye vumbi, wamejitoa sana. Wameacha business zao, wameacha familia, wamekuja mpaka hapa. Unajua unaweza kuwa na dhahabu mkononi mwako ukazani ni jiwe, una tanzanite mkononi ukazani ni jiwe. Hao muangalie vizuri sana. Sikuelewa mpaka nilipoingia kwenye YouTube nika Google. Hawa nyimbo zao zimesikilizwa na mamilioni. Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo mmoja una views milioni 4. Nami nataka kuwaombea. The Saints, nataka kuwaombea. Njoni, njoni, njoni hapa. Kwa mstari mpige magoti. Mtafua tu hizo nguo. Please kneel down. Ladies peke yao, gents tu. Ladies wakae katikati. Au gents tunaanza kwa huko. Okay. Nataka niwabariki hao. Baba wa mbinguni, kwa sababu ulishaniambia nitamke baraka. Hawa The Saints Ministers Yesu wamegusa mioyo ya mamilioni. Ninaomba waguse mioyo ya mabilioni. Mioyo ya mabilioni. Subscribers wahame kutokea 100,000 mpaka milioni 7 ndani ya miaka hii 7. Waguse, waguse. Mbona media za kishetani zina trend hivyo? Roho Mtakatifu, mvua ya masika. Dada yangu, Yesu akushika katika paji la uso, akuponye, akuokoe, akubariki. Yesu, unawezaje kuimbiwa na wagonjwa kama kuna chochote katika mwili wa binti huyu? Muokoe, mponye kabisa kabisa. Yesu, unawezaje kuimbiwa na maskini? Fungua milango ya binti huyu na kikundi kizima, uchumi unaobubujika kama vijito vitokavyo hekaluni. Wabariki katika Kristo Yesu. Nikusemee nini? Kama hujapata mwenzi, upate. Kama una mwenzi, ndoa yenu ikawe kielelezo. Ugumba usitajwe katika kwaya hii yote. Ni kwaya inayoenda kugusa mabilioni, sio mamilioni. Wewe uwakilishe wanaotunga nyimbo. Yaani nyimbo zenu zikawe kama zaburi. Anzeni kutunga nyimbo zinazomtaja sana Roho Mtakatifu. Maana Huyo shetani anamuogopa kuliko hata Yesu. Mtaje Roho Mtakatifu sana katika nyimbo zenu, mtatikisa dunia. Baba wa mbinguni, kama ulivyowapatia wakina Daudi moyo wa rehema, moyo wa kuipenda kazi yako, wapatie hao wote. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, ninaomba Baba, studio lazima watakuwa nao somehow, lakini wapatie studio kubwa kama yale wakina B and Gaither and the Friends, kubwa kubwa, yani kubwa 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 kubwa, Yesu, yani kubwa inayokuwakilisha wewe, kubwa kubwa, yani Yesu kubwa, katika jina lako tukufu tunaita jioni ya leo. Baba, ninaomba uwapatie vyombo vya usafiri. Siku nyingine wakija magari yamefuatana yasiyopungua 10, wapatie, wapatie. Watoto wenu wabarikiwe, wasijute kwa sababu wazazi wanaimba katika kwaya hii. Na wewe katoto Tadi ubarikiwe sana, unawakilisha watoto wote ambao wamezaliwa wazazi wao wakiwa wanaimba katika hii kwaya, katika jina la Yesu, amen. Waweza kusema watu wa Mungu, mageti haya sio bure, mmemheshimu Mungu. Waweza kwenda kukaa watu wa Mungu. Kanisa la Pergamos, kanisa la tatu, ufunuo wa Yesu Kristo ulioonyeshwa kwa Yohana. Next tune, different tune. Kitabu cha Ufunuo. Jana tuliona juu ya kanisa la Efeso, kanisa ambalo upendo wake ulikuwa umepoa, na kwa namna hiyo hawawezi kwenda kujihusisha, hawawezi. Wanaendaji wakiwa na sura zinafanana na limao? Hawawezi. Leo hii tunajifunza juu ya message ambayo Yohana anaiandika kutoka katika kitabu hicho cha Ufunuo 2 fungu la 12 kushuka chini. Kanisa tuko hapo. Ufunuo 2:12. Na kwa kanisa lililoko wapi jamani? Lililoko wapi? Andika. Hiyo ni amri au ni ombi? Amri. Haya ndiyo asemaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Yaani ni mkali lakini una makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Boy. Hapo ulipokaa kanisani Karatu kuna kiti cha enzi cha Shetani. Malaika mpuzi aliyeanguka. Nawe walishika sana jina langu. Haleluya. Haleluya mkutano. Walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu Hata siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, akaapo shetani. Bora msisitizo, akaapo shetani. Kwenye makambi shetani anakuja, kwenye ndoa shetani anakuja, kwenye kazi kuna kiti cha enzi cha shetani. Hata hapo kwenye meza ya mwinjilisti wa vitabu kuna kiti cha enzi cha shetani. Lakini katikati ya kiti cha enzi cha shetani twaweza kusimama imara kama Antipas. Haleluya! Usiogope. Ila Yesu anasisitiza yupo shetani. Kuna hadithi za kubuni za wasomi wanasema shetani ni mawazo, some imaginary ideas, ni mawazo tu. Shetani ni kiumbe halisi, na ndivyo wanavyotaka tumuelewe, lakini sisi tunajua ni halisi na Yesu amemshinda. Haleluya! Na sisi tunamshinda kwa damu yake na neno la ushuhuda wetu. Haleluya! Ukila chungwa, wewe uliyekula ndio una ushuhuda wa utamu wa chungwa, si yeye anayekuangalia. Antipas alikuwa ni daktari mcha Mungu. Alipokuwa anapanda mbegu za Ukristo akafanyiwa fitna, akawekwa kwenye lisanamu lenye sura ya ng'ombe, lisanamu la shaba, akaingizwa humo, wakapasha moto, akaiva ndani ya man. Watu waliteseka kwa ajili ya imani. Yesu anaendelea kutoa ujumbe Pergamo. Nitafika hapo upesi. Nasema aliyeuawa kati yenu akaapo shetani. Wapendwa, sitaki kuwaburudisha tu, ni kwamba itafikia muda wale wanaoshikilia imani ya Yesu watawindwa kama tumbili mharibifu. Watatumia artificial intelligence kutulocate tumejificha wapi. Watatumia marobot, watatumia madrones, all sorts of technology itatumika kutuwinda. Kama unashindwa kuvuka kajaribu ka uzinzi, kajaribu ka utoaji wa zaka na sadaka, saa itakapofika ya mateso, je, utasimama? Na swali jioni ya leo, vijidhambi kidogo kidogo tu vinakupiga mweleka chini. Je, saa ya kusimama imara kama Antipas ikifika utasimama? Takwambia sarakasi zinazoendelea kati ya Iran, ya sarakasi zinazoendelea kati ya Ukraine na Russia ni maandalizi tu, ni maandalizi tu. Maana wanachotaka kumdhoofisha kwanza, wanataka kumdhoofisha kwanza Russia, na ameshadhoofika. Alafu akishamdhoofisha Russia, ndio ile sauti ya pembe ndogo ndio mtakapoisikia sasa ikitokea kule upande wa Marekani. Utasimamaje? Utasimamaje? Kipindi cha kanisa la Pergamo Kilikuwa ni kipindi cha kushusha viwango vya kiroho. Kilikuwa ni kipindi Sabato ilipobadilishwa kwenda siku ya kwanza ya juma. Tumefanana sana. Na ndio maana tangu si mwaka 70 na ngapi kuna kikanisa tu hiki hapo. Sina tu mamlaka, ningeleta greda nikavunja hicho. Ni kipindi cha kushusha viwango vya kiroho. PEGAMO. Yesu anasema na neno moja, sio mengi, moja tu, nalo tutalisikia jioni ya leo. Nasema lakini nayo maneno machache juu yako, kuwa unao huko PEGAMO, huko Karatu, huko unao watu washikao mafundisho ya Balaamu, tunaonyeshwa Agano la Kale, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Israeli, na kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Pendwa, nimeshatembea kwenye makambi zaidi ya 50. Napoitisha wanandoa, agenda ya uzinzi lazima ipop up, lazima tu itokeze. Kuna nini huko? Shida ya Efeso iko tena PEGAMO, iko tena Karatu. Na azinie hana akili timamu. Wanaambia kitu kingine tena, hata ukiwa kwenye ndoa halali, kama unataka tendo la ndoa kama kunywa maji, huna akili timamu. 15. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho wa Nikolai vile vile, kama walioko kwenye Efeso. Basi tubu, usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yako. Nasema naja, tutatumia mbinu zote kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Naja kwako nikiwa na upanga mkali ukatao kuwili, nitafanya vita na wewe usipotubu. Unajua Russia walipokuwa wanapigana na wanaendelea na Ukraine, walianza vita vya kizamani, wanatumia mizinga, wamepoteza mizinga zaidi ya 4,000. Mpaka akili zinaanza kuitika kichwani, wanaanza kutumia drones sasa hivi. Na sisi tutatumia kila aina ya mbinu kuhubiri Injili ieleweke, watu wachague kumfuata Yesu. Haleluya. Kama Biblia inasema upanga, na sisi tutakuja kwenye upanga kwenye mimbari. Usikae karibu na mimi, nitafanya vita na wewe. Neno la Mungu wapendwa ni upanga ukatao kuwili. Chagua upanga huu, ukikata uondoe taratibu tu yale mafuta ya dhambi, ubakie salama. Lakini ukizembea, haichagui kwa mshiriki au kwa mchungaji, mjumbe wa baraza, mshiriki, unafyeka kama usipotubu. Unafyeka. PEGAMO, lini utabadilika? Wewe unayekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani, utabadilika lini? Utabadilika lini? Nasema tubu.
Na usipotubu ndugu yangu, nakuja kwako upesi, sio polepole. Nami nitafanya vita juu ya hao kwa upanga wa kinywa changu. Ni zaidi ya kasime ka kijinga. Yeye aliye na sikio na afanye nini? Maneno ambayo Roho ayaambia makanisa yaliyoko Karatu. Makanisa yaliyoko Karatu. Lakini ukishinda, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nitakupa mana iliyofichika. Jamani, mana iliyofichika kwa sasa ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia. Yaani anaielewa Biblia hii, Bwana Yesu asifiwe. Anaielewa Biblia hii, Bwana Yesu asifiwe, ni zaidi ya aliyegundua mtandao wa Facebook, unamzidi akili. Kama aliyegundua mtandao wa Instagram na TikTok hajui maneno ya Mungu yaliyomo humu, wewe unamzidi akili. Bwana Yesu asifiwe. Mana ndiyo hii. Israeli walipewa mana wakiwa jangwani, chakula alichokipika Mungu mwenyewe. Mungu akajifunga apron akaoka mana. Ndio hii hapo wapendwa. Kuuliza Waadventista usomaji wao wa neno, wanasoma lesoni, hawafungui kurasa za kitabu hiki sana, atasoma kafungu kamoja. Yaani unakaa alipo shetani kwenye kiti chake cha enzi, unasoma sura moja kwa siku, wakati shetani anaisoma Biblia nzima kila siku na kuirudia rudia ili akuchanganye. Jioni ya leo nawapa changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na mkakati wa kuirudia hii Biblia angalau mara 4 kwa mwaka. Mungu hutafutwa. Na ndio maana nasema mana iliyofichika, mana iliyofichika. Nitakupa jiwe jeupe na nitaweka inscription ya jina lako ambaye hakuna awezaye kulisoma. Yesu anataka kukupa uzoefu ambaye hakuna anaweza kujua. Wapendwa, shida ya kanisa la Pergamo lilikuwa lina mafundisho ya Balaamu. Hapa kwenye mkutano huu kuna watu wanajiita Waadventista wa Sabato, lakini wana mafundisho ya Balaamu. Balaamu alikuwa ni mbea, mwongo. Balaamu alikuwa na laani watu wa Mungu. Hao ndio watu akishaona mtu anamfuata Mungu kweli kweli, anamkatisha tamaa. Hizo ni tabia za Balaamu. Balaamu alipenda hela kuliko kumpenda Mungu, maana alipewa hela ili akatoe unabii kulaani Israeli. Balaamu alikuwa ni agent wa kampuni ya uzinzi. Aliposhindwa kuwalaani Israeli, akaweka mchakato, akawarubuni wanaume katika Israeli, wakawaangukia wanawake wa Moabu, wakafanya uzinzi. Jambo hilo lilimuumiza sana Yesu. Mtu ni mzinzi, anachaguliwa katika kazi za kanisa. Mwizi wa zaka na sadaka anachaguliwa. Yesu anasema nitafanya vita na wewe kwa upanga mkali ukutao kuwili. Balaam anashusha viwango vya kiroho, anachakachua viwango vya kiroho. Na Yesu anasema okay, Tu muda. Ninakuja upesi, nitafanya vita na wewe. Nakumbuka rafiki yangu fulani alikuwa ameitwa kufanya kazi na Mungu. Akawa kama nataka staki, kama naenda siendi, nataka staki. Ananiambia malaika alimtokea usiku akiwa na upanga unaong'aa, akaambiwa nilichokutuma kitatimia, wewe utaenda wewe au nitamtuma mwingine. Huyo alipata neema. Jioni ya leo upanga wa Yesu unang'aa kufanya vita na anayefanya mzana maneno yake matakatifu. Sishushe viwango. Sishushe viwango. Wanakwaya wa Karatu Mission, wanakwaya Morning Star, jina zuri, na kwaya zingine, anzeni kutunga nyimbo za injili ya milele. Sio kutunga nyimbo za harusi, tuzishatosha za harusi. Mnatunga nyimbo za personal experience, uzoefu binafsi. Tunataka nyimbo za kuelekea Kanani ya mbinguni. Wahubiri tumemnyanyapaa Roho Mtakatifu. Wanakwaya tumemnyanyapaa Roho Mtakatifu. Yesu, upanga wangu unang'aa. Usipotubu kitaeleweka na kuja upesi. PEGAMO. Napomalizia mkutano wangu jioni ya leo, naomba watu wawili kutoka kwaya Morning Star, binti mmoja, kijana mmoja, kuna kitu nataka kufanya hapa. Njoo chapa. Binti pia. Hampo. Simama pale boss. Sio kakatwa na upanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano. Nyuma geuka. Haya maji yanafanana au yanatofautiana? Yanafanana. Mna uhakika? Haya, kila mmoja achague kwake. Okay. Mgeukie mkutano. Kwa maji ni safi na salama. Haya maji ni safi na salama. Una uhakika? Maji yaliyobeba rafiki yangu haya yana chumvi ndani. Yana chumvi ndani. Yameongezewa chumvi. Hiki sio kiwango cha TBS. Wacha kampuni iliyotengeneza haya maji. Ndivyo na sisi tunaposhusha viwango vya kiroho. Shika maji yako bro. Usishushe viwango. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapoanza kushusha viwango, Bwana Yesu asifiwe, hajulikani. Dhambi kisirisiri hajulikani. Fungua hayo maji. Mimina. Weka bro.
Tosha. Jiandae kunywa bro. Mbona haifunguki hapa? Uko tayari kunywa? Yaani mtu anayeshusha viwango vya kiroho hafai. Sionje hata kidogo tu mtu wa Mungu. Sionje hata kidogo tu mtu wa Mungu. Kagoma. Unaona? Lakini mwanzoni maji chumvi ilikuwa imefichika. Usishushe viwango vya kiroho. Katika kampuni hii chemistry, kama mnakumbuka sodium chloride hiyo. Sodium chloride hapa ni 0.9.1, lakini hizo ongeza grams hizo inaweza kuwa grams almost 50 zimeongezeka. Si sahihi, maji haya hayafai kunyweka. Chloride hapa sodium, okay, tuanza na chloride. Sodium ni grams kama 26 sort of. Lakini tulizoongeza hapo labda zinawezekana kuwa grams zingine 50. Usiongeze wala kupunguza kilichomo katika maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haufai, sitafaa. Jioni ya leo Yesu anasema usishushe viwango. Mkutano tusimame. Basi rafiki yangu, weka hiyo glasi yangu hapo. Eweka, au unataka ukayanywe nyumbani? Wewe sister, baraka yako ya maji. Yana chumvi kidogo, kwa hiyo basi barikiwa. Wachungaji njooni hapa mbele. Wale watu waliojitoa mchana njooni hapa, tunakuwa na maombi ya pekee. Piga mwendo. Mtu aliyeshusha viwango hawezi kwenda, hawezi kujihusisha, hawezi. Njooni mliojitoa wote, njooni mliojitoa. Binti yangu njoo, kijana njoo, njooni hapa mbele, njooni, njooni watu wa Mungu, njooni marafiki za Yesu, njooni. Wanakuja, njooni, njoo please, njoo. Wewe binti kule njoo, njoo ndugu yangu, njoo tufanye maombi. Pokeeni, njoo, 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 njoo. Umekaa kwenye ubatizo unashusha viwango, njoo. Yesu anakuita akupandishe viwango kwa damu ya msalaba. Ulikuwa umerudi nyuma kwa kushusha viwango, njoo Yesu akupandishe viwango. Hujawahi kubatizwa, ni muumini wa madhehebu yasiyoeleweka eleweka, njoo Yesu akupandishe viwango. Maana tabia ya kipegamo hutaokolewa. Sogea kwa hapa, sogea kwa hapa binti yangu. Je, kuna wengine? Hatutaacha kuita watu. Tunaokolewa hadharani, tunaokolewa hadharani. Yesu hakufa akiwa kwenye cave, aliangikwa hadharani, na wewe unajitoa hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ukinionea aibu huko Karatu, na mimi nitakuonea aibu mbele za Baba. Ukipandisha viwango hadharani, nami nitakupandisha viwango mbele za Baba yangu wa mbinguni. Njoo. Anakuja. Anakuja. Kama Kuna mtu anasita, mshike mkono, tembea naye, usimwache. Naomba uje naye, njoo naye, njoo wote. Bwana Yesu asifiwe kwa mkutano huu. Wachungaji, Pastor Mamba, naomba tuingie kwenye audience huko tukasihi watu wakuja nao hapa. Fika, muangalie mtu usoni kwa sekunde chache, muombee, muulize swali. Je, umebatizwa? Kusema sijabatizwa, utatembea pamoja naye, tutamwombea hapa mbele. Wachungaji wote tutembee, twende kwenye audience. Wachungaji tutembee twende kwenye audience. Wazee wa makanisa twende kwenye audience, tunawajua. Mzazi unamjua mtoto wako ambaye hajakata shauri, amekuwa. No lady, God bless you. Tembea nao, tembea nao. Leo ni Jumanne, tembea nao, tembea nao. Roho wa Bwana ananisihi hapa watabatizwa zaidi ya 100. Tembea nao. Angalia pembeni aliyo pembeni. Kama unajua hajabatizwa, mshike mkono, mwambie Yesu anakuita, twende pale mbele. Kama una mtu peke yako pale pembeni, unajua kwa kweli amerudi nyuma, mshike mkono, usimuumize. Mwambie kwa nini tusiende mbele tukaombe na pastor? Jioni imekuwa njema kiasi gani? Hatutakawia. Damu ilitia waa, lakini ndiyo iliyokuokoa. Haleluya. Njoo binti yangu, njoo binti yangu. Kuna wanandoa walikiuka maagano ya ndoa. Njoo na mwenzi wako, utabatizwa na ndoa itafungwa kabla ya Sabato. Njoo, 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 njoo. Hivi unaweza kupambana upanga wa Yesu? Upanga wa Yesu ni zaidi ya mabomu ya nyuklia, ni zaidi ya drones zinazorushwa kule Iran na Russia na Ukraine, ni zaidi. Haleluya. Pastor, umefanya jambo jema. Watu wa Mungu waje. Njoo kijana wangu. Miaka kama 5 iliyopita nilikuwa nimeenda kwenye kambi Songea. Kuna kijana alimpokea Yesu huko. Leo hii nimekutana naye katika kambi la Karatu. Haleluya. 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 Shahidi mwaminifu na wa kweli anaita. Yeye aliye na upanga mkali ukatao kuwili anaita. Kwa nini usipokee mana iliyofichika? Imependeza sana. Imependeza sana. Imependeza sana. Zamu hii nitamwita Pastor Aston Mamba, mhubiri mkuu wa mikutano hii ambaye anaandaa njia. Usinipite Mwokozi. Hawa wamesema usinipite Mwokozi. Yesu asiwapite. Yesu asiwapite. Tufanye yote kwa sababu mnaingia katika meli alimo Yesu ni salama, na viwango vyenu vitasimama. Pastor Aston, sogea karibu sasa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ndugu na dada ambao wanafanya maamuzi ya busara, watu wanaofikiri vizuri wanamchagua Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Tutambua wako watu wameweka maombi yao katika boksi hili, wameandika barua zao kwa Yesu Kristo. Tunaheshimu kile walichokifanya na Mwenyezi Mungu atawafanyia. Basi tuombe. Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu, hakuna aliye zaidi yako.
Viwango vyako viko juu, wewe unaokoa.
Wewe unaokoa pia.
Mwanadamu alipoingia katika dhambi hukumwacha. Wewe ulimuumba, lakini tena ukawa mkombozi wake. Na leo hii watoto wako wa kike na wa kiume wamesikia sauti yako na wamejitoa hadharani bila kuogopa macho ya watu.
Bila kuogopa.
Baba, tunawaombea neema, tunawaombea ulinzi, tunawaombea mibaraka.
Ndio.
Washike mkono mpaka saa ya ubatizo wao. Lakini sio saa ya ubatizo tu, washike mkono mpaka Yerusalemu ya mbinguni.
Haleluya.
Baba, waokoe na familia zao. Kwa ajili yao tenda muujiza kwa familia zao.
Ndio.
Kwa ajili yao fanya muujiza kwa jamaa zao, kwa wazazi wao, kwa watoto wao. Watendee mema katika maisha yao. Wamefanya maamuzi yanayofanya na watu wanaofikiri duniani wanakuchagua wewe Bwana Mwokozi wa maisha yao.
Ndio.
Wako ndugu zetu ambao wameweka maneno yao, wamekuwa na maneno yao ambayo hawawezi kumwambia mtu yoyote, lakini wamechagua kukuambia Mungu wa mbinguni wasikie katika saa hii.
Wameandika. Wameandika.
Wameandika maneno yao, wameweka katika karatasi maneno yao, wana hoja zao mbili tatu, wana vilio vyao, wameandika na yameletwa hapa ili ya kwamba Bwana tuweze kukuambia sisi uliotuita kukutumikia, tunawaombea wafanyie muujiza katika maisha yao. Wewe ambaye unasoma maneno haya, wewe ambaye wameandika mambo ambayo hawawezi kumwambia mzee wa kanisa, hawezi kumwambia mchungaji, hawezi kumwambia, hawezi hata kumwambia mume wake au mke wake.
Ndio.
Mambo mazito Baba wameandika, Baba wajibu katika jioni ya leo, wafanyie muujiza Baba.
Mazito.
Kama ni maradhi wapone katika jina lako. Ikiwa ni shida ya namna yote imewashika, labda shida katika nyumba yao, katika familia yao ya uchumi, labda shida kwa ajili ya watoto wao, vilio vyao Baba vijibu katika jioni ya leo, watendee muujiza leo. Asante kwa sababu unaenda kutenda, unaenda kufanya miujiza na maajabu katika kambi hili. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sisi wote tumesimama leo kama ishara ya kujitoa katika damu yako iliyomwagika pale Calvary. Tutendee mambo ya ajabu katika jioni ya leo. Tumesimama hivi kila mmoja akiwa na mambo yake mawili matatu. Jioni leo mfanyie mambo, mfanyie muujiza, mfanyie maajabu, mfanyie vituko katika maisha yake.
Haleluya.
Mwisho tutakapotazama nyuma tukaseme Mungu ulitufanyia mambo ya ajabu. Lakini baada ya kila baraka, baada ya kila baraka, mbaraka wa utajiri, mbaraka wa afya, baada ya kila baraka, mbaraka wa elimu. Wanaotafuta elimu Baba wafungulie njia Baba.
Wape.
Ambao wanaomba kwa ajili ya watoto wao wafanyie hivyo Baba. Lakini baada ya kila baraka turuhusu tufae kwa warithi wa uzima wa milele.
Wape.
Asante kwa kutusikia. Asante kwa kutusikia. Asante kwa uponyaji. Asante kwa miujiza. Asante kwa miujiza. Asante kwa miujiza ya fedha. Asante kwa miujiza. Asante kwa miujiza ya utajiri. Asante kwa miujiza ya afya. Asante kwa miujiza ya uchumi. Asante kwa miujiza, lakini muujiza mkuu uturuhusu tufae kukaa Yerusalemu ya mbinguni.
Haleluya.
Tunakushukuru maana umetusikia, tena umetujibu. Jua linapoendelea kuzama, tunaomba neno lako lizame katika maisha yetu.
Haleluya.
Tuinue viwango vya maisha yetu.
Viwango.
Tuinue viwango vya maisha yetu.
Haleluya.
Tukuelekee Mungu na tusirudi nyuma kamwe. Asante kwa sababu umetujibu, kwa sababu tumeomba na kuamini katika jina lake Yesu. Amen. Amen.
Asante sana Pastor. Twende kule nyuma, tutawaombea ninyi. Yesu amewapandisha viwango. Tutembee sasa, wala hatutawakawiza. Tunajua muda umeendelea, hatutawakawiza. Wazee wa kanisa msikae mbali,